Hello, habari, karibu sana, karibu sana katika chaneli yetu ya JIAJIRI TZ. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi na Mtike. Leo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kufungasha sabuni ya maji ya aina yoyote, kwa maana tunatumia njia moja tu, lakini vifungashio ndivyo huweza kubadilika. Kwa hiyo twende pamoja tukaangalia jinsi gani ya kuweza kufungasha. Kwanza kabisa lazima uwe na kifungashio, utakuwa na tunasema keni kwa lugha rahisi. Keni ndio hiyo hapo ya kijani ambayo naitumia hapo kuweza kutoa mwongozo jinsi gani ya kuweka sabuni katika kifungashio. Wakati kifungashio chenyewe ndio kile cha lita 1 ambacho nimekitumia sasa. Wewe unaweza kutumia kifungashio cha lita 5 kwa maana lile dumu, unaweza kuwa na cha lita 3, unaweza kuwa na cha nusu lita. Ni wewe tu, kwa sababu vifungashio viko vya aina tofauti tofauti, vyenye ujazo tofauti, vyenye muundo tofauti. Kwa hiyo wewe utakavyoamua kutumia kifungashio fulani basi ni wewe, lakini kikubwa ili uweze kuanza kutengeneza brand lazima uwe na kifungashio, lazima uwe na sticker, unaweza kuwa na logo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivi ni vitu vya umuhimu wakati unaanzisha biashara yako, labda ya sabuni ya maji au shampoo, tiles cleaner yeyote ile. Na kila aina ya sabuni kati ya hizo ambazo nimezitaja huwa na aina fulani ya kifungashio ili iweze kuhusiana na kitu, kuhusiana na product yenyewe. Kwa mfano, kifungashio cha shampoo huwa ni tofauti kidogo na cha sabuni ya maji. Sawa, huwa vinatofautiana kidogo kwa maana sabuni ya maji ya kufulia. Kifungashio labda cha tiles cleaner huwa na muundo na muonekano tofauti kidogo na vifungashio kwa mfano hivi sabuni za kufulia. Kwa hiyo ukifika pale kwenye duka la vifungashio, jaribu kidogo kuhusianisha vifungashio na kutofautisha ili iweze kurelate, iweze kuleta mvuto na kuleta maana moja kwa moja. Kwa hiyo hebu tuangalie hapo, kwa maana nimechagua vifungashio vyangu vya lita 1 nitaweka. Baada nikishamaliza kuweka nitafunga, kwa maana nitaweza kuweka kwanza kuweka vile vifungashio vya mpira ndani. Baada hapo nitakuja kufunga na vizibo vyake kabisa ili viweze kuwa nasema kuwa seal, kwa maana hivi mifuniko yake ipo seal, kwa maana utakavyokuwa umefunga hadi ifike kwa mtumiaji ndiye atakata ile seal na kuweza kuitumia. Kwa hiyo inafika kwake ikiwa mpya kabisa, kwa lugha rahisi tunaweza kusema hivyo. Na kingine cha nyongeza nilikuwa nazungumzia sticker. Issue ya sticker tutaangalia hapo mbele kwa maana tunaifanyaje. Hapo nikishaweka hivyo, baada nikishafunga funga tayari kwa vifungio vya ndani, baada hapo nakuja kuchukua vifuniko vyangu, mifuniko nafunga hivyo. Itakuwa ni hakikishe funga, lakini usikate mkanda, kwa maana hivyo vizibo vina mikanda yake, kwa hiyo usije ukaikata, kwa sababu ukiikata tafsiri rahisi inakuwa tayari ishafunguliwa, kwa maana inakuwa sio mpya. Kwa maana ukishakata ile seal au tunasema ule mkanda, basi naondoa maana ya kufanyaje, kwa maana hiyo sabuni ishakufunguliwa. Kwa hiyo huo mkanda unakatwa na mteja wako baada ya akishainunua ile sabuni, anajua kabisa hii sabuni mpya, kwa maana tangu ifungwe haijawahi kufunguliwa, iko hivyo. Kwa hiyo ndio maana rahisi. Sasa nikishamaliza kufunga hivyo, kwa maana utapaswa kuiosha sabuni yako au kuifuta na kitambaa kabla hujaweka stika. Unapaswa kufuta vifungashio vyako, si ukaja kubandika stika ikiwa na maji maji, stika yako haitaganda. Sawa? Kwa hiyo ukishamaliza unabandua stika. Sasa kuna wengine hizi stika jinsi anavyobandua anajua tu kwamba kuna mwingine unakuta anachukua na gundi kabla hajabandua, basi anaanza kuweka gundi, anaweka na stika ili hali hajaibandua na kuweza kuinasisha katika kifungashio chake. Kwa hiyo stika yote huwa inakuwa na karatasi mbili, kwa hiyo utaachanisha karatasi nyingine ambayo unapaswa kuibandika hapa inakuwa na gundi ndani yake. Kwa hiyo utachukua tu utaweka kama ninavyoifanya hapo. Ukishafanya hivyo jue hapo uwe nakaa. Unaona? Kwa maana hizo za kwangu ni za sample tu za kufundishia kama unavyojua. Na ndio maana hata ziko chache, zilitengeneza kama sabuni lita 20 hivi, unaona? Na zote nikauza muda huo kwa sababu sabuni ilikuwa bora sana sana sana, ilikuwa mzito, ilikuwa inatakatisha, inatoa povu, haichubui, haipaushi, ndio sifa kubwa. Unaona? Hapo nishamaliza kuweka stika zangu na kufungasha kiujumla, kwa hiyo iko hivyo. Kama huja subscribe, subscribe leo.